Ndo hayo. Imefika haikufika? Ameipata hakupata? Manake hata kura zilipigwa na Mheshimiwa Kindiki alikuwa amepitishwa na watu wote. Nakumbuka mimi na Kingi tulikuwa nje pale, tumekaa nje, mimi, Kingi, Mheshimiwa Spika wa National Assembly Wetangula. Kazi yetu tuko tu hapa kwa simu kutaipia Mheshimiwa Rais kwamba bwana huyo profesa huyo ndo hana mambo, huyo profesa. So kulikuwa na kazi kubwa pale, Kingi shahidi. Kwa hivyo tulihakikisha ya kwamba yale aliyotaka rais tumempa nafasi, lakini wakati wa Mungu ukafika na mheshimiwa yuko hapa, very professional, very understanding, calm, yani tumepata deputy president. Jengine ambayo nataka niseme mimi ni kuwaombea Mungu, na moja zuri kabisa ambayo nataka niseme ni kwamba ndugu zangu wabunge na maseneta, sisi kama Kenya Kwanza tuko na manifesto, na bado mimi nikiangalia naona ni kwamba we are on track, lakini tusipoteze mwelekeo hapa katikati. Nataka tuige mfano wa rais na naibu wa rais. Jana alipokuwa kwa interview alikataa kuzungumza mambo ambayo yamepitwa na wakati. Hiyo ni kusema bunge wetu na maseneta wetu, nyinyi ni wawakilishi wa watu kule bungeni, wawakilishi wa wananchi. Zile sera na policy ambazo ziko in place sahihi kama Taifa Care, SHA na kama haya maneno ya vaccination ya mifugo yetu, ni mambo ambayo tunataka tuyapeleke kwa wananchi, ya sink katika akili zao na kwa utaratibu. Mambo ya kusema deputy alienda, alishaenda, hayo tumezika katika kaburi la sahau. Lakini tuna manifesto ambao hawa wananchi watakuja kutuuliza, na policy yale ambayo yako katika manifesto tayari rais amehakikisha ya kwamba tunalifuata moja baada ya lingine. Lakini ni jukumu letu kama wabunge na maseneta ambao ni wawakilishi wa watu, na bunge saizi limekuja pamoja pia kwa sababu ya broad based government. Tuchukue nafasi ya kuwaelimisha watu wetu, tumsaidie rais na naibu wa rais kuhakikisha kwamba ujumbe umewafikia. Jambo linaweza kuwa zuri, lakini tukiwaachia waongo wachache na kila siku wao ndio wanaongea, uongo unageuka kuwa ukweli, kwa sababu ukweli watu wetu wamenyamaza. Wakipata microphone wanazungumza mambo ya impeachment. Hayo yaliisha na tumezika katika kaburi la sahau, na tunataka kuona ya kwamba zile ahadi tumetoana kwa wananchi, rais wetu amezitimiza, na ninaamini ya kwamba atakapozitimiza tutazidi kuungana zaidi. Lingine la mwisho la wapwani, unajua tunasema if you dream you dream big. Joho alishona suti huyu, alikuwa na ndoto ya kuwa waziri, lakini wengine wetu ni sisi ambao tulisema hutakuwa waziri, kwa sababu wewe ukisema ni hapa, sisi twasema ni Ruto. Lakini mwisho Mungu naye ni nani? Aliona ya kwamba yale ambayo kumbe Aisha alikuwa akisema na kuamini, hata mimi nitaamini lile lile. Na ndio maana mimi nilipoulizwa nikaambiwa vipi Joho serikalini, mimi nilisema kama jana, Your Excellency, tumlete huyu kama jana, and I'm so happy. Mimi nafurahi kabisa na namshukuru rais mimi, kwa sababu kuna wengi watu hapa pwani ambao ni walikuwa wewe mawaziri, lakini akaanza na mimi kwanza. Kwa hivyo kila kitu kwa wakati wake. Siri moja wa pwani wenzangu, tushikane sasa kutoka pwani kama tulivyo hivi sasa mpaka kule Kwale. Mvurya yuko ndani, Joho yuko ndani, Kingi Kilifi ndani, Aisha yuko ndani, Timamy kule yuko ndani, kila mtu yuko ndani. So viongozi, siri ya kupata ni umoja wetu, ndio nguvu yetu. Tunaelewana? Mimi namalizia.